Kwa
Na Wakristo kwa jumla, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Nami nasema karibuni sana kwa hili jengo la St. Paul Kabaror. So tunawakaribisha sana Bishop. So tunasema asante sana, karibu. Wakati huu naelekeza maongezi kwa karani asome historia kidogo ya kanisa. So nasema karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
So kwanza nasema Baba Askofu, karibu. We are very much, we really appreciate. So first ningependa tu kusoma historia. Nitasoma kwa Kiingereza kidogo, nitaweza kueleza kwa Kiswahili. So this is the history of St. Paul Kabaror Catholic Church. It was started on 10 August 2005 with only 17 members. So ilianzishwa wakiwa 17. Formerly, before it separated, we were part of Kaptabuk Chapel. Ilikuwa kama jumuiya moja ilikuwa inaitwa St. Paul. On the day of the formation, we started preaching or having our services on one of the ECD classes, private ECD classes at the center there on the junction. And our catechist of the then is the late Paul Kerikamar. Under the leadership of parish priest Father Molomba. So after that, the members started preparing about on land acquisition. So wakajaribu sasa kutafuta shamba, wazee wakakaa kwa area kupanga vile tutapata shamba, wakafanya vikao, wakang'ang'ana mpaka wakaweza kununua hili shamba. That is on 13 March 2011. Wakaweza kununua shamba ambayo ni eka moja. Where now we have this building. So on church construction up to this state, we started church construction of a semi-permanent building behind here. Kuna kanisa ya mbao tuliweza kujenga from 2013, whereby members contributed in various ways.
Some contributed posts, some in terms of money, some even provided labor so as to aid in the construction of the church. So later we started our new construction of the new and the permanent building where we are now. That is on 14 February 2015, during the leadership of the parish priest, Father Benjamin Korir, whereby we started this building with the initial cost of 340,000. With the help of fellow Christians, we conducted various fundraisings. Some bought bricks personally. So fundraisings were later conducted, which led to continued construction to the current state. So on our way forward to where we are to complete the church construction, or that of the floor, as you can see, the altar, the windows, the outside finishing and painting of the church. We have planned for fundraising this coming Sunday, 27 August 2023. So our members from various chapels will converge here for fundraising so that we can complete this construction. We also humbly request members, and also where possible, I think it's a short notice to you, you have just heard, but in your plans, we request your assistance, if not now, in the near future. Then on baptism, we have baptized more than 80 members, adults and children, so far within this church since its beginning, because I think it was, I think it's second last born. Juzi tu ndio waliweza kuanzisha St. Monica. Hii ndio tulikuwa tunajifanya sisi ndio last born. Tulikuwa tunakaribia mama kidogo, Kaptabuk tunanyonya kidogo kidogo. So when they started St. Monica now, we stopped doing that. So saa hii sasa tunataka tumalize ndio twende St. Monica tuwasaidie wale last born. So our challenge just funds to complete this building, but up to where we have reached, yeah, I think it is a landmine. So we've got plans just to complete. Our plan is just to complete the church, then complete the planting of trees around the compound, and also initialize income generating projects within the church so that it can uplift the church in various ways. So that is our brief history, our bishop. Thank you very much. So yangu tu ni kusema karibu, jisikie nyumbani hapa Kabaror. Yangu tu ni kusema umesikia tu mambo ya mchango, lakini ni wewe kupanga tu utasaidia mbele ama sasa kwa sababu ni short notice, hatutakulaumu, hatutaomba sana. Unaweza piga simu siku nyingine useme hebu wale watu wa Kabaror wakuje mpaka diocese, we are very ready. So nasema ni asante, karibu tena. Asante.
Asante sana Secretary wa Kabaror. Naona ameandaa vizuri sana historia ya kanisa vile ilianza mpaka sasa. So Baba Askofu, nashukuru hawa wametukaribisha vizuri sana. So kama kuna mzee mmoja kati ya watu wa Kabaror hapa amejiweka.
Nitaongea kwa kilugha Bishop, kwa short anyway. Father taambia wewe. Nasema karibu sana Bishop. Umekuja eneo la Lela, nasema ni karibu sana na Mungu akubariki sana. Hiyo ni mambo yangu binafsi, na sisi wote wa Kristo tunakaribisha wewe kabisa. Asante kukuja pande hii, tunasema hakuna maneno. Ile neno tu alikuwa tumesema na nena na hiyo karani ni hivyo hivyo, sina maneno mengine ya kuongeza tena. Nasema ni karibu ukuje pande hii tena, Na unaona Wakristo tuko tunanyanyua maneno ya Mungu sana. Tuko tunakasa kweli kweli. Na tumesikia wewe bishop ni mtu ya maana sana, mtu ya kuongea. Na utaongea na utafanya namna hiyo mpaka utakuwa baba mtakatifu. Nasema asante, sina maneno yangu, ni furaha. Sisi watu wa Kabaroni furaha kwa fata yetu iliitikia sana, nasema nitakuja mpaka hapa. Na hiyo tunashukuru sana. Tunashukuru kabisa kwa hii fata. Hii fata inafanya kazi sana. Kwa kweli kwa jumla is working very hard. Kwa hiyo ni maneno ni safi pamoja na chama yetu nafanya kazi pamoja. Tuko na katekista wetu, naona ni mama, na tumekuja tu tumekuwa developed. Tumekuwa tu tunakuja. Safi. Nasema asante Father Bishop, sina maneno mingi. Maneno yote tu tutafanya michango yetu wiki ujao, na tunaombea Mungu sana akuwe siku hiyo tufanye vizuri, tutengeneze hii nyumba akuwe safi. Lakini sisi watu wa Kabaroni tunakumbuka maisha kwa maneno wote ile umekuja pande hii. Asante sana. Sina maneno mingi.
Naomba mzee mmoja kutoka Kaptabuk. Gavana wa Kaptabuk.
Baba Askofu, Padri, Deacon na Wakristo kwa jumla. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Baba Askofu, nafikiri mwenyekiti ametupatia tu nafasi ya kusema kuambia wewe karibu. Hii ni ikiwa mtoto yetu ya kutoka Kaptabuk ambaye tulisema nyinyi naonekana mmekuwa, so afadhali enda jenga mahali pale, ndipo tukaambia enda jenga hapa, na tunashukuru kwa sababu wamekuwa, sio kama vile walikuwa natoka hapa kufika huko wanachelewa, mara zingine wale wazee wanakosa kufika kwa sababu ya umbali, lakini tumeshukuru. Ukikumbuka hiyo muda kidogo ya 2011 mpaka wamefika mahali wamefika. Hii ni dalili ya inaonyesha kuwa ni watu wa bidii, na vile ulisikia walianza na Wakristo wachache, na kwa wakati huu na zingine tunakuja hapa kutawatembelea waona vile wako, na tunaona wameongezeka kwa bidii. Hii ni kuonyesha kuwa wanakuwa. So vile walifikiria na wakajenga jengo kubwa kama hili, wana vision kuwa itakapofika miaka zingine hii kanisa itaweza kujaa. So hata watu mimi tu nataka niseme watu ya Kaporor tumewashukuru. Tumewashukuru kwa sababu umealika Baba Askofu kuingia kwenyu hata kuleta baraka. Sio ni furaha. Na najua hapa sio mbali, hata leo mtatembelea yeye hapa Kaptabuk kukula loko kidogo ama kesho asubuhi, sivyo? Sijui hata kama kesho jioni atalala, sijui. So hata tunataka kusema askofu, karibu kwetu, ujisikie nyumbani. Hii ni jirani, unaweza enda pale, unaweza kuja pande hii. Asante sana Baba Paroko, shukrani. Deacon, shukrani. Asante.
Ngo pata ngo poi ngo yotin ngo monung la nyami kalya wolo mitenyi pat. Aa soro tororot nyona kemut. Soro tororot nyo kemutinyi teta wurei le kete le kiroryenja.
Anasema asante Mungu ambaye ameleta Baba Askofu mpaka hapa karibu kwetu.
Soro nyoman ombo wolo kemi runyi le tamwoghoi chi lo menginye chi lo ng'uno atonu wolo ng'uno kau.
Anasema umekuja kabla, ingawa vile mgeni hujui anakuja lini.
Soro ombo king'unate Mongutwanye lo nyinde nya kikonecha manyat shamba.
Sasa anasema sijui ni wewe ndiye alipea
Omwa lo soro nyowo karibu. Acha chona kipelecha safari ngo poyot nyo kuro Kudongi ombo yi kupelecha kerel Paris.
Ndio anasema kuna mzee anaitwa Kudongi na huyu mama kura ni
Alice.
Mama Alice Kaptabuk imekuwa mbali, ndio akasema tuanzishe kituo ndio iko karibu na sisi.
Karam tororot nyoman nyo kiyarwecha tokenyorucha yetei.
Amesema Mungu ni mzuri sana, ametutafutia nafasi mpaka tumepata hapa, tumejenga kanisa letu.
Solonecha nyinde yete.
Ndio anasema tunasifu Mungu kwa hapa.
Ngo poy ngo moning.
Tuko wote wazee na watoto.
Soro tororot nyona kiyarwecha yete tokurelu mchungaji nyo nguno kunyorunecha monecha chominye kubatiza yote soro nyowo.
Anasema nashukuru Mungu kwa sababu ametupea catechist, ametufundisha mpaka watoto wamebatiza.
Kilumta yotino nyo karam ye ombo Mungu chona kitembeenchi akunyoru chane lo poyu ombo yotino ombo poy kurel topestoni soro nyowo ombo apani.
Amesema wazee na wamama wamesikia vizuri sana kwa sababu wamepata wale wanaeneza neno la Mungu, wamefika mpaka kijijini mwao.
Yes. Monda
Makofi ya mama.
Kaine kuro Alice Abraham. Kiyelcho nyacha.
Asante sana kwa maeneo haya. Wacha nianze na mambo ya Mama Alice. Mwana Mama Alice amewakilisha watu wengi. Baba Askofu, najua wewe mwenyewe umesahau ya kwamba ulitupatia daylight taa. Sasa hizo taa ndio Mama Alice amekuwa anashukuru, na tunasema asante sana kwa mkono wako. Baba Askofu, Wakristo hawa waliposikia kwamba unatutembelea, wao ni baadhi ya sub parishes mbili zenye tumekuwa pamoja. Tumekuwa na sub parishes mbili, na hawa ni kikundi, ni kituo kimoja baadhi ya hao, na wakasema ni vema wakati ambapo utakuwa unapita angalau uone tu kazi yenye wanafanya. Na kazi hii wameifanya kwa muda, huwa wanachangisha maziwa yao mwezi kwa mwezi, wanatoa kidogo kidogo mpaka wamefika penye wamefika. Na tarehe 27 Jumapili tutakuwa hapa kwa sababu ya mchango. Mheshimiwa Pkosing Area MP na wageni wengine, mimi nikiwa baadhi ya hao. Nimesema hivyo kwa sababu nilialikwa na kadi. Unajua ukialikwa na kadi na wamekuweka kwa, wamesema guests. Sasa nitakuja. Baba Askofu vile amekuja akiwa hapa nje, kwa hiyo muda mfupi tumekuwa tunaongea, akasema, Father, hii ni kazi nzuri. Kwanza ndio niseme kwa nini amesema hivyo, tutayarishe makofi, nitawaambia baadaye. Tumshukuru kama hata hatujajua, si ndio? Si niliwaambia watoto wenye tumezaliwa wakati wa Moi tunaenda namna gani? Moja, mbili. Kwa niaba yenu na mimi mwenyewe nataka kumwambia Baba Askofu, hatukutarajia. Sisi tulijua utakuja tu utusalamie, ukae na sisi na urejee. Lakini Baba Askofu alisema anatupatia mifuko ya simiti 20. Kwa sababu ni mchungaji, sio mwanasiasa. Hiyo kutoa inamaanisha sisi tuko katika moyo wake, ya kwamba anatupenda Na nashukuru kazi ambayo tumekuwa tunafanya. Na waomba tu kitu kimoja, tumuombee. Si ni mara yake ya kwanza? Tumuombee afya njema, akuwe na hekima, akuwe na nguvu, ili siku ingine akikuja hapa aone mabadiliko yenye itakuwa imefanyika hapa, ili in future tukifanya, ili kwa miaka mingine ambayo inakuja huko mbele, tukisema Baba Askofu tuna kipaimara ama tunataka kufungua hapa jengo fulani, tunasema akuja abariki. Inatakana akiingia hapo asijue, akiingia pia anapotea kwa sababu ya maendeleo mengi ambayo itakuwa imefanyika katika maeneo haya. Mimi nawashukuru sana na waomba tu kwa moyo wa dhati na unyenyekevu mwingi tusimame, tupige makofi, tukaribishe Baba Askofu atusalimie. Moja, mbili, tatu. Karibu Baba Askofu.
Baba paroko wetu, shemasi, mwenyekiti wa halmashauri ya parokia, mwenyekiti wa kituo hiki hapa na Wakristo wote ambao tumekutanika hapa. Kekole Yesu Kristo.
Kokai kwa kokai.
Kokai kwa kokai.
Kekole Yesu Kristo.
Kwa hivyo nimefurahi sana kufika hapa siku hii ya leo na hii kazi ambayo mnafanya inaonyesha imani ambayo mko nayo. Unajua mahali imani iko, milango ya vitu mingi inafunguka. Mkristo kama ameimarika katika imani, mambo mengi yanafunguka tu, kwa sababu imani ni kutegemea Mungu na kuacha Mungu aongoze maisha yako, na kama uko na hiyo kutegemea Mungu, unakuwa na matumaini. Unapotaka na kutafuta kitu, Mungu wakati wake mwenyewe anafungua milango na dirisha ya baraka. Na kwa hivyo tunasema asanteni sana kwa kunikaribisha hapa katika kituo chetu cha Mtakatifu Paulo. Na unajua Paulo alikuwa mwinjilisti mwenyewe, si ndivyo? Paulo hata aliandika barua 13 na alitembea sehemu nyingi akihubiri Injili. Hata Agano Jipya, New Testament, asilimia kubwa ni barua za nani? Paulo. Alafu pamoja na zile Injili 4 na barua nyingine. Kwa hivyo tunaomba kwa maombezi ya Mtakatifu Paulo, sasa kila mmoja wetu hapa aweze kuwa mwenezaji wa Injili. Injili. Hata kwa hii watoto wa mishonari kuna hiyo ambayo inasema umebatizwa na kisha unatumwa, baptized and sent. Sasa sisi tumebatizwa na tumetumwa kuhubiri Injili kwa watu wote kwa maisha yetu. Na jengo hili hapa mahali ambapo tuko ni mahali ambapo mtu akipita pale nje akiona hapa anaona kanisa, na ukiona kanisa inakuhakikishia uwepo wa Mwenyezi Mungu kati ya watu wake. Najua kanisa ni ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Jengo hili mtu akipita anajua hapa ni mahali ambapo watu wanakuja kusikiliza neno la Mungu na kusali na kuunganika na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi ninawapongeza, asanteni sana kwa kazi njema ambayo mnatenda hapa. Na mimi najua padri, hivi karibuni nitarudi kufungua hii kanisa kama sababu naona mmefanya karibu 80%, mmebakisha tu 20%. Kwa sababu kuweka ukuta, mmepiga plasta, mmeweka mabati, mmebaki tu ndani kidogo na rangi na dirisha, alafu baadaye tunafanya nini? Tunafungua, si ndio? Mimi nikiona nyinyi mnaweza, si ndio? Sasa baada ya chini ya mwaka mmoja tutarudi hapa. Asante sana. Kwa hivyo mimi nawatakieni kila la heri, alafu tushikane mikono katika hii safari ya imani.
Tushikane mikono na kupeana matumaini kila wakati. Hii safari ya kwenda mbinguni ni safari ambayo inahitaji kutembea pamoja. Ndio sababu Baba Mtakatifu wetu huyu Francis anazungumzia sana kuhusu sinodi ya Afrika. Synod inamaanisha kutembea pamoja. Tutembee na watoto wetu, tuwaonyeshe Yesu, wampende Yesu wanapoendelea kukua. Hawa ndio ambao watashikilia hii kanisa, si ndivyo? Tuwaonyeshe Yesu, na watoto mpende Yesu kwa maisha yenu, sawa sawa. Mpende Yesu kabisa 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 kabisa. Saa hizi najua mko holiday kidogo, si ndio? Hata ukirudi shule baada ya kufungua holiday ikiisha, endelea kuwa mtoto mzuri, sawa? Na usome kwa bidii, usome kwa masomo ni mzuri, si ndio? Ukisoma kwa bidii na ukuwe mtoto mzuri na ukuwe na nidhamu, uheshimu baba, uheshimu mama na kusikiliza mawaidha ya wakubwa wako, Mungu atakusaidia, atakufungulia njia. Mtaenda mbali, wengine wenu wataenda Amerika, wengine wataenda Nairobi, wengine wataenda Uganda, wengine wako tu hapo wananiangalia, si ndio? Hata president anaweza kuwa ananiangalia hapo tu hapa, si ndio? Hapa ya Mungu hatujui.
Soro tororot nyo kemitinyi nyinde tokurel yete le kiroryencha.
Anasema asante Mungu ambaye ameleta Baba Askofu mpaka hapa kwetu.
Soro nyoman ombo wolo kemi runyi le tamwoghoi chi lo mengitnye chi lo ng'uno atonu wolo ng'uno kau.
Anasema umekuja kabla, ingawa vile mgeni hujui anakuja lini.
Soro ombo ting'unate mongutwanye lo nyinde nya kikonecha manya ando chi anga.
Sasa anasema sijui ni wewe ndio alipewa ubatizo.